Die hard wa serikali na sisi hatutoki na ni 10 bila break. Nataka niseme hivi, ile kitu ambayo iko katika taifa la Kenya, na tumeangalia na tumeangalia kabisa kabisa, hawa wanaharakati hawa ndo wanaharibu taifa la Kenya zaidi, maana hawa wanaharakati wanapatiwa pesa kutoka mataifa ya nje. Hao ndo wanatumia vijana wetu hapa katika taifa la Kenya kubomoa nchi. Na ukiangalia sasa hii nchi mahali imefika, Mkikuyu anapiga Mkikuyu. Ukiangalia mahali vitu zimeibiwa, zimeibiwa kwenda side ya Central. Kwa hivyo mimi nasema Mkikuyu maskini anapiga Mkikuyu tajiri, na hiyo ndo kitu iko. Maana anakuja anaangalia Mkikuyu mwenzake, yeye ako na masupermarket, yeye ako na makampani, yeye yuko analala kwa nyumba za vibanda, yeye yuko anakufa njaa, anaenda kuibia Mkikuyu mwenzake. Kwa hivyo mimi nasema mtu wa kujilaumu katika taifa la Kenya ni Mkikuyu, na aanze kulaumu Rigathi Gachagua. Maana Rigathi Gachagua yeye ndo alisema waingie, kwa nini wajitetee, na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yeye ndo alisema wajitetee. Kwa hivyo hata mimi nasikia Rigathi Gachagua anasema sijui anapeleka kesi Hague. Ninasema Rigathi Gachagua, jipeleke kwanza Hague, wende ujistaki, wende ujistaki. Maana Rigathi Gachagua yeye ndo muhusika mkubwa, hata anafaa achukuliwe hatua. Rigathi Gachagua anafaa saa hii kuweka miti, hata sijui Ruto unaspare nini huyu mtu. Rigathi Gachagua yeye ndo amehusika na mauaji ya Wakenya, yeye ndo amehusika na uwizi wa Wakenya, yeye ndo amehusika na uporaji. Rigathi Gachagua, wewe ndo unafaa uchukuliwe hatua iliyo kali sana. Kwa hivyo mimi ninasema hivi, nitasimama nikisema watu wa mlima wenyewe mumeingiza kidole kwa acid, na mimi na support Mheshimiwa Rais Ruto. Hata wewe kwa ploti huwezi kubali kuishi na mwizi. Kama unaweza kubali kuishi na mwizi, niambie unaweza.
Unaweza.
Unaweza kubali kuishi na mwizi? Hauwezi kubali kuishi na mwizi. Hauwezi kubali. Hauwezi kubali. Utaishi na mwizi aje? Utaishi na mwizi aje?
Wewe ni mwizi.
Kumaanisha wewe ni mwizi.
Piga mwizi risasi.
Kwa hivyo nataka niseme hivi, mwizi ni adui mkubwa sana, na mwizi akiwa kwa ploti atamaliza nyumba zote. Hata mimi mwenye niko hapa hivi, mwizi aliingia kwa nyumba yangu akaiba. Sasa mimi ndo nitafurahia mwizi? Ndafurahia mwizi? Kwa hivyo ukiwa mimi na support Mheshimiwa Rais Ruto, mwizi apigwe risasi mguu, apigwe. Ukiangalia town ni supermarket gani zimeibiwa kutoka maandamano ya Gen Z? I remember kuna supermarket watu waliiba mpaka ikabaki shelf bila kitu. Wewe unajua mwenyewe supermarket alisikia aje? Wewe ambaye unafurahia hapa ati sijui mwizi mwizi, wewe maybe ndo mwizi. Unafurahia hapa ati mwizi aachwe. Kama mwizi aachwe, wacha kesho tupate umeibiwa, ulete ripoti kwa bunge tukusaidie, tutakupiga, tutakufukuza. Mimi nasema mwizi apigwe risasi miguu, wapigwe risasi kabisa. Unaenda kuchoma police station, wewe unaenda kuchoma police station, kesho kutwa unaanza kusema serikali haitupatii security. Haikupatii security, na security yenyewe umeenda umeiharibu. Bwana wa Kenya, ndio kwa maana nawaita nyinyi ni wajinga. Mwache ujinga, amkeni akili. Nyinyi ni wajinga, amkeni akili bwana, mwache kutumiwa na wazungu. Wazungu wanawatumia kubomoa taifa lenu. Angalia nchi ya Haiti. Haiti saa hii mtu hawezi tembea na amani. Haiti watu wamekufa kama mbwa. Angalia mahali kama Rwanda, wangapi wamekufa Rwanda? Nyinyi mnataka nchi yetu turudi kama Haiti, turudi kama Rwanda. Nyinyi mko very stupid sana, mwache hiyo. Hiyo ni tabia mbaya. The reality, wacha ni avoid hiyo, nime avoid. The reality is Kenya tuamuke, tuache kudanganywa na mzungu. Mzungu ndo anagonganisha Wakenya. Mzungu ndo anatumia kina Boniface Mwangi na huyu mwingine mwenye alikuwa former CJ mwenye ameweka stud kwa masikio. Munatumika na wazungu bwana. Mzungu hataki nchi yenye inajengeka, nchi yenye iko na amani. Mzungu hataki nchi ya Kenya. Tuko na mafuta, tuko na almasi, tuko na dhahabu, tuko na nini, na mzungu anatoka huko anakuja anawadanganya Wakenya, mnaanza kupigana wenyewe. Na ndio kwa maana mzungu anasema Mwafrika ukimpatia bunduki ataanza kuua mwenzake. Bwana, acha niwaambie, mimi nitawaambia ukweli. Mkitaka munitukane kwa comment, but the reality is Wakenya amkeni, muache ujinga ambayo tuko nayo. Thank you.